Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kweli kweli kuhusiana na penzi jipya la Lulu Diva. Bila shaka tunafahamu huyo mpenzi mpya wa Lulu Diva alikuwa na date na Hamisa Mobetto hapo nyuma kabla hajakuwa na Aziz Ki. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumaliza utata kuhusiana na mahusiano haya. Ameandika mazito kwamba watu kwa nini wanamsema Lulu Diva kuwa na mahusiano na huyu Kevin Sowax, na kupeleka moja kwa moja kwenye nukushi ama maandiko alioandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kutanabai na kumjua vizuri huyo Kevin Sowax ni kutoka wapi, amezaliwa wapi, kwa nini anatembea na madada zetu wa Tanzania hapa. Juma Lokole na nukuu anasema hivi, jamani, mnaomsema Lulu Diva kutoka na huyo Nyampua mnakosea sana jamani. Hamisa keshaolewa, ana mji wake na anapendwa na mume wake. Huyu Nyampua anapenda dada zetu na drama zetu za Bongo, ndio maana anakamtafuta mtu anayefanana na Hamisa shepu. Hata ile range wala Hamisa hakununuliwa na Nyampua, alikuwa anacheza michezo na wafanyabiashara wa Kariakoo, akapokea kama milioni 100, ndio akafanya shengesha zote zile. Na kipindi kile alikuwa anamrusha roho ex wake, anakaa Kariakoo, akakimbia hapa, akaonyesha ile emoji za kukimbia, alafu sema hapa naruka, hajataka kutupa huo umbea kuhusiana na huyo ex wake na nini. Kaendelea akasema, embu muacheni Lulu wa watu, kwani Hamisa mbona kamchukua Azizi kwa Viki Kashela, na wakati alikuwa anajua kuwa Azizi kamzalisha mtoto mdogo, jambo la kawaida kwa wasanii wetu. Jamani Lulu Diva na wewe, kwani Nyampua kapata pesa tena? Halafu kaweka emoji za kucheka pale. Hivyo ndivyo alivyomaliza Juma Lokole kuandika kuhusiana na mahusiano hayo mapya ya Lulu Diva na Kevin Sowax. Bana, Kevin Sowax ni mshikaji fulani hivi ambaye anapenda kukaa Tanzania, lakini si Mtanzania. Huyu jamaa ana asili ya Togo, amezaliwa Togo, lakini sasa hivi anafanya maisha yake kule Nigeria. Na hivi karibuni tumeona Lulu Diva akionyesha mapenzi, mahaba tele kwa tele na Kevin Sowax. Watu wakajiuliza, jamani imekuwaje mtu na shoga yake kikulacho kinguoni mwako, Waswahili tena na maneno ya nguoni. Jamani, sasa hayo yote yamekuwa so issue sana kwa sababu sasa hivi Hamisa na mahusiano yake kama alivyozungumza Juma Lokole. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba baada ya kuonesha mapenzi wakiwa hapa Tanzania, yule jamaa bwana alisafiri kwenda Nigeria mapema akamwacha Lulu Diva, na hivi karibuni pia Lulu Diva ameonekana akipanda akiwa yuko kwenye ndege akaelekea kule Nigeria, na yuko kule na wanaenjoy mahusiano yao na mapenzi yao ya Kevin Sowax, na inaonekana kwamba Kevin Sowax amempenda sana Lulu Diva jamani. Mapenzi wanayepeana mahaba ndindindi na nini. Jamani, madada zetu wa Bongo Movie hatari, madada zetu wa Bongo hatari jamani. Ndio maana watu hawaishiwi kuja hapa Tanzania na nini, mambo yamekuwa mengi jamani. Jamani, huo utata ambao ulioko hapo, hata mimi the way ambavyo unavyoona jinsi ambavyo mahusiano yalivyo ya Lulu Diva na huyo Kevin, ni kawaida, wala mimi sioni sababu ya watu kujaji na kucomment ama na kuongea vitu vibaya kuhusiana na Lulu Diva, kwa nini amemchukua mtu bwana wa mtu wake wa karibu. Lakini Hamisa keshaolewa sasa, mwache mtu ajiopole minyama yake bwana. Kila mtu na wakati wake, kila mtu atakula kwa wakati wake. Hivi karibuni pia vile vile shoga yake mwingine ambaye ni Zailisa alisemekana kwamba ana mahusiano fulani hivi na Kevin Sowax, lakini hayakuwa public sana wala hayakujulikana sana wala hayakuwekwa sana hadharani, na Lulu Diva Zailisa mwenyewe hakukubali kuhusiana na hilo. Na hili jambo ambalo linaendelea kuhusiana na mahusiano haya ya Kevin Sowax na Lulu Diva liko wazi, na yeye mwenyewe kaposti na nini. Mwacheni enjoy maisha yake bwana. Mimi ndo Mswahili na nimekuleteni hili jengele ambalo Juma Lokole ameshare na sisi kuhusiana na mahusiano ya huyu Kevin Sowax na Lulu Diva, lakini pia vile vile akiwasema wale ambao wanazungumza vibaya au wanamsema vibaya Lulu Diva kwa kuanzisha mahusiano na Kevin Sowax. Hii ni AfroMedia. Ili uendelee kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu, vile vile kucomment hapo chini wewe unafikiria nini kuhusiana na mahusiano ya Lulu Diva na Kevin Sowax, yuko sahihi ama hayuko sahihi?